Able to go to school. The Pemba children were not able to get citizen services in this country because of statelessness. And today we are really very happy because some of them went and said that they could not even marry because when they got married, they were not sure whether the husbands they are married, because of their identity documents, they were not sure who they are married to. In addition to that, Your Excellency, today is a great day because these people are now able to get jobs, they're able to get title deeds for their land, they're able to get health care and many other things. Your Excellency, with your permission, allow me to call two leaders from the Pemba community to say special gratitude to you. The first one to call is Shame Kombo Hassan. Shame Kombo Hassan, welcome to make a few remarks. Hassan, where are you, Hassan? If Hassan or Hassan is here, is the chairman of the Pemba community, Kilifi County. Karibu, karibu Hassan, is the community leader.
Wapemba mpo? Hatujasikia bado. Wapemba mpo? Kwale County Wapemba tupo? Mombasa County Wapemba tupo? Bezi yetu Kilifi County Wapemba tupo? Haya, nataka kuona mikono, mwinulie rais kwamba tupo. Haya, shukran, shukran, shukran lak. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote kwa pamoja kutumia neema yake ya kuwa hai na kuwa wazima, na pia akatujalia kukusanyika mahali hapa ili kukusubiri wewe kutupatia huduma za kiraia. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, nachukua fursa kukushukuru wewe juu ya wema wako ambao kwamba unatutengenezea Wakenya wote. Kwa hivyo kwa lugha moja tunasema kwamba wewe ni rais wa Wakenya wote na unatoa huduma kwa wote. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba nina salamu za Wapemba wote, wanakushukuru sana kwa kuweza kutoa huduma hizi za kiraia, jambo ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa maisha yetu. Kulingana na hivyo, nimepewa salamu nikwambie shukrani kubwa, na tunakuombea Mungu akuhifadhi zaidi na uendelee kuwatumikia Wakenya. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, labda niseme tu kwamba kwa jamii changa ambayo leo ndiyo inazaliwa rasmi, tungeomba kwako wewe kama rais na watumishi wa serikali yako kwamba tutambuliwe kwa kupewa stakabadhi leo, lakini baada ya hilo tungeomba huduma popote pale zilipo. Na kusudio langu ni kwamba tunaomba serikali kuu na pia zile za kaunti mpaka mashinani ziweze kutambua hii community na itupe huduma zote za kijamii. Kwa hayo machache, labda nasema shukran na nakuombea sana Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana.
Asante sana, Hassan. Allow me, Your Excellency, sir, to invite the last leader of the Pemba, that is Shame Hamisi Makena. 2 minutes, please. Karibu, makofi kwake as he comes, please. Karibu sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kuwa ametujalia kukutana na rais wetu siku ya leo.
Ambapo kuwa zoezi hili tulipolianza tulilianza na wenzetu wazee wetu, lakini kwa bahati mbaya leo hii sisi tumekabidhiwa vitambulisho, hawako tena ulimwenguni. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwatakie maisha marefu ya kule waliko kule. Na kisha tuna maofisa ambao kuwa tulikuwa tumeanza nao kazi hii, pia walifariki kwa ajili ya Wapemba. Kwa vile Mwenyezi Mungu pia wahifadhi. Mheshimiwa Rais, leo tunashukuru kwanza kwa mabunge yale ambayo kuwa yalipata changamoto, mabunge yetu ya kaunti ambao kuwa yalipitisha pitisheni hii, ambapo pitisheni hii ilikuwa ina mambo sana vile, ilikuwa nguvu na nguvu sana. Lakini pia Mungu akawajalia wakaipitisha kwa ujasiri wao, mmoja akiwa ni Nasoro Nguta akiwa kule Kwale County, na wengine wale walikuwa Malindi pia tuwashukuru, na Mama Fatuma Achani naye wakamaliza hiyo. Lakini tuwashukuru ilipofika katika bunge la kaunti la kitaifa Nairobi, Mungu alijalia ikapita kwa serikali iliyokuweko, lakini hawakutuweza kutupa uraia na haki ilionekana. Kwa vile mpaka Mungu akamjalia Mheshimiwa Ruto alipokuja akajua kama haki hawa wana haki kupata haki kama zao ya wa raia wengine. Kwa vile Mheshimiwa, kwa hilo tunakushukuru, Mungu akuhifadhi na akupe hekima, na pia wale wenzetu ambao kuwa tulikuwa pamoja ikiwa ni Warundi pia uangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu stateless, mtu akiwa stateless Mheshimiwa Rais, basi ni kama vile mwanadamu ana mwili tu lakini hana kichwa, kwa vile anaitwa bupuru. Kwa vile nakuomba kwa unyenyekevu uangalie wenzetu. Halafu Mheshimiwa Rais, mimi binafsi ilikuwa siamini, lakini tarehe 12 ulipotutangaza pale tukiwa pale Nyayo Stadium, mimi sijui niliona ndio nimezaliwa. Niliona nimezaliwa, na juzi pia Mungu akajalia pia nikaitwa katika ofisi ya migration. Nimepigiwa simu nika apply passport, kwa vile ndio nimeona ulimwengu mimi jana na juzi. Nimepata passport na natamani nitakabidhiwa leo, na basi niko nayo na kitambulisho nitakabidhiwa. Kwa vile ina maana sisi tulikuwa tuna haki. Sisi haki tu tukiipata Mheshimiwa Rais ilikuwa ni dawa tu za matende. Dawa Mheshimiwa Rais ikija vijijini tulikuwa tunapatiwa tu dawa, maana zile hazihitaji vitambulisho. Lakini hata mambo ya maboti yanakuja Shimoni. Juzi pia makamu rais kuja toa maboti kule Shimoni, lakini sisi hatukubahatika kwa sababu tutapata watu wajulikana ni nani. Kwa vile Mheshimiwa Rais, sisi hatuna la kusema, sio kwa ni wewe Mungu akujalie, akuhifadhi na akupe hekima ya kuongoza nchi hii, kwa sababu mtu akiwa kiongozi mheshimiwa kuwa na changamoto nyingi sana, lakini Mungu atakujalia kuwa na hekima ya kuongoza nchi hii, na wale maadui wote Mwenyezi Mungu atawashinda nguvu, kwa sababu hakuna anayeshinda nguvu isipokuwa ni Mungu. Asanteni.
Asante sana, Chairman. Your Excellency, sir, distinguished ladies and gentlemen, the state ceremony is convened to give effect to Your Excellency's directive to end the plight of the Pemba community of Kenya, who have been stateless from the dawn of the Republic. Under the provisions of Chapter 3 of the Constitution of Kenya, as read with Kenya Citizenship and Immigration Act number 11 of 2011, Your Excellency issued a directive on occasion of our nation's 58th Jamhuri Day on 12 December 2022 on the state recognition of the Pemba community. Subsequently, Your Excellency issued a presidential proclamation on the matter, which was published as Kenya Gazette number 1135 of 2023. Your Excellency, sir, with all conditions precedent to the state recognition of the Pemba community having been fully discharged, Your Excellency the President, as the head of state and government, is most graciously invited to exercise your presidential prerogative and to publicly proclaim this new dawn for the Pemba community, and to thereafter assent to the legal instruments on the proclamation of the state recognition, as well as to issue Kenyan national identity documents to the members of this community.
All rise.
Welcome, Your Excellency, all rise.
As we welcome Your Excellency to the podium for the official proclamation of the Pemba community as a community in Kenya. Welcome, Your Excellency.
Whereas the National Assembly considered public petition number 41 in 2020, dated the 19th November 2020, regarding the recognition of Pemba people of Kenya as citizens of the Republic of Kenya, whereas the petition posits that the Pemba community are part of the 16th Swahili dialects of the traditional Swahili of Kenya, whereas the Pemba community settled within the 10-mile coastal strip, which was later incorporated into the Protectorate of Kenya and later into the territory of the Republic of Kenya, whereas the failure to recognize the Pemba community as citizens of Kenya continues to cause disenfranchisement and exclusion of the community from national development. And whereas the National Assembly recommended vide its report of the year 2021 that the Pemba people, and I quote, the Pemba people from the coastal of Kenya be recognized as an ethnic group in Kenya and be issued with the relevant identification documents in accordance with the Constitution and the laws of Kenya. End of quote. Now therefore, and having considered the said report, together with annexures, I note as follows. The Constitution of Kenya affirms our national pride in our ethnic, cultural, religious diversity as being the bedrock of our unity as a sovereign nation, and Article 11 and 44 of the Constitution of Kenya enshrines the duty of the government to promote and protect the diverse cultural heritage of Kenya. Reasons wherefore I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, by the authority vested in me by the Constitution, do hereby proclaim and order. 1, that Kenyans of Pemba heritage constitute one of the ethnic communities of Kenya. And 2, that all persons, bodies, authorities, and state organs within the Republic of Kenya shall recognize the Pemba people as an ethnic community of Kenya. In witness, therefore, whereof I have hereunto set my hand and seal to this proclamation at the Karisa Maitha Stadium in Kilifi County on this 28th day of July in the year of the Lord 2023. Thank you very much.
You may take your seats. You may sit down.
With Your Excellency's kind indulgence, permit me, sir, to invite the following members of the executive, parliamentary leadership, county government, And the Pemba community to witness Your Excellency's setting your hand to the proclamation. Honorable Amason Kingi, Speaker of the Senate. You can join Excellency on the podium. Honorable Professor Kithure Kindiki, Cabinet Secretary for Interior and National Administration. Welcome, Waziri. Honorable Kimani Ichung'wah, the Majority Leader of the National Assembly. Welcome, Honorable Ichung'wah. Honorable Gideon Mung'aro, the County Governor of Kilifi County. Honorable Owen Baya, MP for Kilifi North, and three officials of the Pemba community. Kindly. Let's come. The two leaders who spoke. Welcome. Let's join His Excellency on the stage. Your Excellency, sir, allow me also to invite Her Excellency Achani, the Governor of Kwale. Your Excellency, sir, I now invite the State House Council to convey the vellum copies of the Presidential Proclamation for Your Excellency's assent into the public record. Welcome. Your Excellency, sir, the journey to this day has been delivered by many actors of state. To signify this partnership that best exemplifies the sum is greater than its parts, I kindly invite Your Excellency the President to hand over the copies of the proclamation to the following offices. The Cabinet Secretary responsible for administrations of nations citizenship, Honorable Professor Kithure Kindiki. Honorable Kimani Ichung'wah, the Majority Leader of the National Assembly on behalf of Parliament, our nation's legislature. Honorable Gideon Mung'aro, the County Governor, Kilifi County, on behalf of the people of Kilifi County. Your Excellency, permit me at this point in time to invite Your Excellency to set your hand to the commemorative memento that will be preserved as part of our national documentary heritage, marking the day the Pemba's people's cry for recognition was fully answered. Your Excellency, sir, with your indulgence, allow me to invite the Governor of Kwale, Madam Achani, to also receive. Thank you very much, Governor, Kwale County.
Your Excellency, sir, welcome, Excellency, for the commemorative memento signing that will be preserved as part of our national heritage. Your Excellency's signature will be witnessed by the same party, the executive, parliamentary leadership, the county government, and the recipient community. Thank you very much, Excellency. Your Excellency, sir, I now invite Your Excellency to symbolically hand over the commemorative memento to the officials of the Pemba community, who shall receive it and on behalf of all living descendants of the Pemba. The presentation of the memento to the Pemba community. Your Excellency, sir, to mark the Pemba community joining our national roll of registration as Kenyan citizens, we have the honor and the privilege to present 20 citizens from the community who will have their citizenship recognized and formalized through issuance of birth certificates, national ID cards, and passports by Your Excellency.
Khatib Bakar Kombo, these are birth certificates. Khatib Bakar Kombo will receive his birth certificate, followed by Juma Omar Ali, Makame Kombo Faki, Abdallah Sharif Omar, Zainab Kombo Mbwana. So the first one is Khatib Bakar Kombo. Makame Kombo, Abdallah Sharif Omar. Then Zainab Kombo Mbwana. The next lot is going to be, also this is Zainab Kombo Mbwana. The next lot, Your Excellency, is issuance of identification certificates, which is Mwalimu Ali Mkasha, IDs. Mwalimu Ali Mkasha. Abdallah Auli Ali. Pia sijui anapewa ID. Sijui ni ID gani Atwoli anapewa.
Abdallah Auli Ali, then Juma Shara Hamadi. Juma Shara Hamadi. Omar Ali Juma. Omar Ali Juma. Mwanamakasi Ali Suleiman. Hamisi Said Nwandukulu. Hamisi Said Nwandukulu. Saidi Mwatande Hassan. Masika Faki Sharif. Masika Faki Sharif. The next, Your Excellency, is issuance of passports, and we have Shame Kombo Hassan. Shame Kombo Hassan. Fatuma Ismail Faki. Fatuma Ismail Faki. Shame Hamisi Makame. Shame Hamisi Makame. Omar Kombo Shoka. And last, Asha Salim Ngazi. Asha Salim Ngazi. Your Excellency, sir, we are through with that session. We'll request kindly that you may proceed back to your seat, sir. Thank you.
Thank you very much, Excellency. Your Excellency, in this journey of recognition of the Pemba, we have had several partners. Allow me, sir, in 1 minute to give Madam Caroline, the country rep of UNHCR, who has been a partner to us, to make some brief remarks. Welcome, Caroline. Just 1 minute.
Thank you. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretaries, Excellency Governors, Principal Secretaries, distinguished guests, all protocols observed. Your Excellency, I'm delighted to be here to witness and participate in this very important event to celebrate progress by the government of Kenya to end statelessness in this country. Today, nearly 7,000 members of the Pemba community are becoming Kenyan citizens, and I'm sure this is a proud moment for each and every one of them. On behalf of UNHCR, I would like to particularly commend Your Excellency President Ruto for your leadership and efforts to reduce and prevent statelessness, and for your decision to recognize the members of the Pemba community as Kenyan citizens. Your Excellency, Kenya has been leading the region in efforts to end statelessness and is setting precedents for other countries to follow.
Today's ceremony is one further example of Kenya's commitment to addressing statelessness and finding lasting solutions to those without a nationality. Allow me to state that resolving statelessness is not only a human rights issue, but it's also to promote the collective development of a society. It ensures that no one is left behind and that everyone feels included and is able to access basic services such as education, healthcare, and employment, thereby contributing to the economic development of the country. Your Excellency, allow me to highlight the existence of a number of other stateless communities in Kenya who are without formal legal status. These include stateless Rundi and individuals of Rwandan descent, as well as the remaining Makonde and other smaller groups such as the Pare. Let me restate UNHCR's commitment to continue to provide technical support to the government of Kenya to facilitate policy development and legislative reforms that will enable the resolution of the remaining situations of statelessness in Kenya and to prevent future statelessness. Your Excellency, UNHCR would like to extend our appreciation to the members of parliament, particularly Honorable Owen Baya, and the countless government officials who have been working closely with UNHCR to support and implement activities aimed at finding solutions for the Pemba community and other stateless persons. Let me end, Your Excellency, by reiterating that UNHCR stands ready to support the government in resolving the legal status of the remaining stateless communities in Kenya prior to the end of the I Belong campaign in November 2024. Asanteni sana. Thank you.
Your Excellency, sir, allow me now in 1 minute to introduce my colleagues, PSS, who came here. Let us stand up and wave the crowd. The PSS who have managed to join us. We have PS Dr. Raymond Omolo, PS for Internal Security and National Administration, has been very instrumental in this program. We have PS for Basic Education, PS Dr. Kipsang Belio. You can wave the crowd, Belio Kipsang. We have PS for Lands and Physical Planning, Generali Nixon Korir. Asante sana, Generali Nixon Korir. Allow me, Your Excellency, sir, at this point to invite my Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, to take the rest of the program. Karibu, Waziri.
Your Excellency, Honorable William Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, distinguished leaders, all protocols observed, na wananchi watukufu, hamjambo. Your Excellency, sir, I want to take this opportunity first and foremost to thank you for finding time to officiate through this very historic and momentous state function. And Your Excellency, because it's a state function, we are going to be very brief so that we conclude it. I want to first and foremost recognize members of your cabinet who are present with us today, and the other leaders will be recognized appropriately by their representative. I think the local MP is here, will recognize the parliamentarians. We have with us the Cabinet Secretary for the Environment and Forestry, the Honorable Soipan Tuya. Huyo ni waziri wa mazingira na misitu, na vile vile masuala ya mabadiliko ya anga ama mabadiliko ya tabia nchi, climate change. The next one, Your Excellency, ni waziri wa elimu, the Honorable Machogu, Ezekiel Machogu. Watatu ni waziri wa madini na uchumi samawati, the Honorable Salim Mvurya.
Minister for Mining and the Blue Economy. Vile vile tuko na waziri ambaye ni mtoto wa hapa, shangazi wa taifa, Aisha Jumwa, ambaye ni waziri wa wafanyikazi wa umma, mambo ya jinsia na vile vile affirmative action. Hiyo Kiswahili imepotea kidogo. Wa mwisho ni waziri wa ardhi na nyumba ambaye ni Zack Njeru, CS for Lands, Housing and Urban Development. Mheshimiwa Rais, nauliza utatusamehe, kuna nafasi kidogo ilibaki ya title deeds. Nilikuwa naomba tuifanye kwa dakika 2. Nataka nimuite waziri wa ardhi akuje akupatie haki miliki cha mashamba kama mbili tatu, ili upatiane tufunge hiyo chapter, alafu utatusalamia pamoja na viongozi wale wako hapa kwa dakika moja moja. CS.
Na wale ambao nitaita ndio wata
Your Excellency, we request you to give out the title deeds.
Tangai Sangala, Mbodra Daniel Gambo, Kahindi Kiti Kombe.
Tangai, 1,692.
Okay.
Yes, today.
Gideon, watu yako ndio hao.
Tunaweza tukaketi. You can sit down. Tangai Sangala, Mbodza Daniel Gambo, Kahindi Kiti Kombe, Samuel Ngombo Kiti. Tangai. Bodza Daniel. Then Kahindi Kiti. Samuel Ngombo. Karisa Kalume. Tubwe Ali. Teddy Konde. Jacob Charo. Jacob Charo. Nicholas Mwingereza. Furaha Kadenge. Ambrose Matana. Damanya Para. Alfani Masoro. Alfani Masoro. Joseph Tune. Janet Saro. Clementina Mapenzi. Randu Shuari. Anason Mwanjanji. Anderson Mwanjanji, alafu Richard Ngondu James. Richard Ngondu James.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, ningeomba wale nitaita hapa dakika moja. Na kabla ya kuitana, kwa sababu unajua wewe na ananiangalia, usijali, nakuona. Nataka Aisha, kwa sababu anatoka hapa, kuja useme jambo, kwa sababu uko hapa na unatoka hapa Kilifi. Come and say one word. Pigieni Waziri Aisha Juma makofi.
Asante sana Waziri wa Usalama katika taifa letu la Kenya. Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, mawaziri, all protocol observed, wananchi wa Kilifi na Wakenya wapya, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Wakati sisi mnaotuona hapa tukiitwa mawaziri, akiwa rais wetu yuko hapa, maneno yetu sisi hupimwa, kupangwa. Kwa hivyo nataka tu nikushukuru Rais, tangu ulipoanza ziara yako ya hapa Pwani, tumekuwa mashahidi ya kwamba yale ambayo umeahidi hapa Pwani na Kenya tayari umeanza kuyatekeleza, na sisi tunaokuwa pamoja nawe tunazidi kukuunga mkono. Na mimi nataka nishukuru sana wenzangu mawaziri tukiongozwa na rais, ya kwamba tutazidi kukushikilia ili zile ahadi zako ambazo uliahidi ukaweze kuzitimiza na kwa wakati mzuri. Tunakupongeza na tutazidi kukuunga mkono. Wakazi wa Kilifi, mimi nataka niseme moja tu, na nimshukuru sana gavana wa Kilifi, Your Excellency, ya kwamba gavana wetu wa Kilifi, mimi na yeye hatutaki mediator. Tulishindana tukamaliza, na alipochukua ushindi kutawazwa, mimi mwenyewe nilimtafuta, nilimpigia simu kwa sababu ya wana Kilifi na Kilifi kusonga mbele, nikamwahidi my total support kwa miaka yake 5. Kipindi kitakachokuja, kama ingekuwa ni mimi, ningesema wewe Mheshimiwa Ruto muendelee, lakini kwa sababu mtatiwa kwenye mizani, mtajipanga na hawa. Mimi kitu ambacho nataka niwaambie watu wangu wa Kilifi ni kwamba tuko na Kilifi moja, hatuna Kilifi mbili. Tuko na Kenya moja, hatuna na Kenya mbili. Yale yote ambayo yanafanyika, na Mheshimiwa Gavana nimesema na kupongeza leo hadharani kwamba ulikataa maandamano kufanyika Kilifi, na sisi tutasimama na wewe, kwa sababu Kilifi ikiharibika hakuna mwingine atakayebeba huo mzigo isipokuwa wewe gavana. Kwa hivyo ichunge Kilifi, ilinde Kilifi, na sisi wote tutakuwa nyuma yako kuhakikisha umedeliver kwa watu wa Kilifi, na ushirikiano wako wewe na rais, sisi unatupa nguvu sana kama wana Kilifi. Kwa wachungaji wa taifa letu la Kenya, nataka niwahimize na hichi kifungu katika kitabu cha James 4:17, nataka mukisome kwa bidii na mukizingatie sana. Wachungaji wa taifa letu la Kenya, musimame na ukweli. Hii Kenya inaongozwa na sheria, na kama sheria ilifuatwa ya uchaguzi hadi mwisho, wachungaji muache kutoka kupeana statement ya kusema Rais William Ruto aende afanye dialogue na Raila Odinga. Mushikane nyinyi, muende mkaonane na kiongozi wa upinzani na muambie ukweli. Ukishindwa haijalishi umeshindwa na kura milioni 1 ama kura moja, wewe umeshindwa, fanya kazi yako, muache rais afanye kazi yake. Kwa hivyo hii maneno ya kushikana shikana ati ho tunawaomba, tunawaomba, tunawaamini kwamba sauti zenu ni kuu, lakini simameni na ukweli, mumwambie huyu bwana. Kwa rais wetu wa Kenya, rais wetu tunayekupenda, mimi nilikufuata nikikuamini na mpaka kesho nitakuamini kwamba una uwezo Wa kutumalizia matatizo katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu huyu kiongozi wa upinzani pia amekuwa tatizo, Mheshimiwa Rais, tumalizie. Kwa sababu usipotumalizia tatizo hili, hata yeye kama hatakuweko, atakayemrithisha, tutakutana na majanga haya. Kwa hivyo Rais, kaa ngangari, kaa chonjo. Tunajua una uwezo na unaweza. Akitaka mazungumzo, wewe na yeye munaweza pigiana masimu, lakini kwetu sisi tunasema tulikupa nafasi kama Wakenya uongoze hii nchi, na mambo ya kugawanyiana na mambo sijui ya nusu mkate, hilo sisi tumekataa. Lazima uhakikishe ya kwamba hii Kenya utaiongoza wewe na manifesto yako, hakuna ambaye atakujazia katika manifesto yako. Sisi tunasema hatuwezi. And Your Excellency, do not reward political bad manners. Lazima usimame kidete. Sisi hata wakituambia tushike mahali hivi ili tumpeleke akapumzike Bondo vizuri, tuko tayari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa my sister Aisha, lakini ni sawa. Mheshimiwa Rais, wakati nilitambua mawaziri, nilisahau kutambua naibu wa waziri wa mambo ya ardhi, hata kama mambo iko mahakamani, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, CAS wa mambo ya lands. Mheshimiwa Rais, watakaofuata nitawauliza kwa heshima. This is a state function. Let's stick on the agenda. Tutakuwa na safari nyingi za kuongea siasa and I'm looking at one direction kwa sababu all my suspects are seated in one corner. Sasa nataka niulize Owen Baya atusalamie na atambulishe wajumbe walioko. Akimaliza aite leader of majority atusalamie, alafu nichukue microphone baadaye haraka haraka.
Asante sana Waziri Kithure Kindiki. Wananchi wa Kilifi hamjambo? Wapemba hamjambo? Asanteni sana. Mimi nitafanya mambo mawili tu rahisi. Mwanzo nitambue wabunge wenzangu ambao wako hapa. Wajua bosi wangu yuko hapo Kimani Ichung'wah, lakini amesema nimfanyie hiyo kazi. Nimtambue Honorable Raso, chairman wetu wa National Administration. Hebu pungia mkono hawa. Honorable Sarah Korere ametoka mbali sana huko Laikipia, tusalimie Sarah. Caroline Ngelechei, Caroline Ngelechei, tusalimie. Mheshimiwa Chiforomodo, mbunge wa Lungalunga. Wa Lungalunga wapo? Wapo wa Lungalunga, karibu. Mheshimiwa Tungule, anaitwa Kenneth Charo Kazungu Tungule, ni kijana wa hapa Kilifi wa huko Ganze. Alafu Faisal Badar, mheshimiwa wa Msambweni. Wa Msambweni wako? Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Muthama wa kutoka Lamu. Asante sana Mheshimiwa Lamu. Alafu kuna jamaa hapa ni minority anaitwa Marwa Kitayama. Huyo ni assistant chairman wa minorities hapa Kenya. Karibu sana Marwa. Na Mheshimiwa Kenga Mupe, mbunge wa Rabai. Asante sana. Alafu tuko na senators. Senator Danson Mungatana, huyu Mulamamba, si mnamjua senator. Alafu tuko na Senator Kamau Githuku, huyo ni wa Lamu, huyu ni wa Tana River, huyo ni wa Lamu. Na nominated Senator Miraj, Mama Miraj yuko hapo. Karibu sana Mama Miraj. Haya, sasa nataka nimwite women rep wa hapa Kilifi asalimie tu, akuje Mama Gertrude Mbeyu. Aongee kwa niaba ya wabunge wote na wabunge wa Kilifi. Dakika ni moja. Ama Kindiki, unajua ako na askari wengi hapa.
Asante Mheshimiwa Owen, Rais Mheshimiwa Ruto, magavana wote, mawaziri, All protocol observed. Wa Kilifi, wa Pwani, naitwa Mama Mbeyu, niko hapa Mheshimiwa Rais, unajua mimi ni wa upinzani rasmi. Niko hapa kwa sababu nilialikwa na dadangu Aisha Jumwa ili tuje tuone ni vipi watu wa Kilifi ajenda ya maendeleo. Sikuja hapa yale ya upinzani wajua na yafanya ndani ya bunge, ndani ya Kilifi. Lakini kwa sababu kuna ndugu zetu wameishi, tulikuwa tunanong'onezana pale na senator, umri ule umewapa birth certificate yenyewe wamefikisha over 60, over 70. Ni furaha kubwa katika hii jamii hii ya Wapemba. Sisi wa Kilifi tukikaa, ukisikia Mpemba wajua ni boti imefika kule chini feri, watuletea samaki. Kumbe wameishi muda wote bila ID. Nashukuru wale wamepata paka passport. Hili nitakupongeza Mheshimiwa Rais. Wale wamepata title deeds, wamepata hati miliki, kuwafanya Wakenya halisi wamiliki ardhi ndani ya Kilifi, tunakupongeza. Mheshimiwa Rais, niko hapa nikirepresent wale wengine. Mimi ni Mama County, mama lao hapa Kilifi, Mama G hapa Kilifi, ili tuone vipi tutafanya kazi pamoja ya maendeleo ya watu wa Kilifi. Mambo ya opposition, Mheshimiwa Ichung'wah yuko hapa ananijua. Tukiwa ndani ya bunge tuko kazi, lazima tukosoe serikali pale tunaona sisi wa Kilifi, wa Kenya hatunufaiki. Mheshimiwa Rais, nitakutajia moja. Nilikuwa mpinzani mkubwa kwa finance bill. Hiyo kila mtu anajua. Bodaboda wako hapa wote, wale wote ni kwa sababu ya bei ya mafuta ilipandishwa 100%. Hilo si la uongo na linaumiza vijana wetu wote hapa Kilifi. Kwa hivyo niko hapa tuambiane ukweli, tuambie watu wetu yale yanayotuumiza. Mambo ya chakula ni kweli, kila mtu, si Mbeyu anaumia, si mwananchi wa kawaida. Ili tupate mwelekeo rasmi, tukae pamoja. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kilifi, ni kiongozi wa jimbo, si wa pale chini, ili tuone vipi. Mheshimiwa Rais, siwezi kuwa kwa jukwaa lako kila wakati, mimi ni wapinzani. Leo niko hapa kwa sababu jukwaa lako ni la maendeleo, wala si la siasa. Niko na kina mama wa mama wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, najua ajenda yako na kina mama wako na memorandum yao, wanataka kupresent kwako. La mwisho waje wakupe memorandum, kwa sababu umekuja kimaendeleo, waone ni vipi watapresent kwako. Hiyo itakuwa yangu la mwisho. Mheshimiwa Owen, maendeleo ya wanawake wako na memorandum yao ya kuwasilisha kwa rais, na waliniomba kwa heshima na nikamweleza Mheshimiwa Owen na akakubali. Maendeleo wanawake wapishwe pale wako waweze kuwasilisha memorandum hii kwa rais, ili wanachokitaka nisiwazuie mimi nikiwa upinzani. Hawa ni Wakenya, peni nafasi hii. Ni mama lao, hii ni mama G bana, na rais pia anajua hilo. Maendeleo ya wanawake waruhusiwe hapo waweze kupresent memorandum yao kwa rais. Wamesema nisiwazuie kuona rais wao, waje wapeane hii, wana mahitaji, ni viongozi wa mama wa Kilifi, ni wazee, lakini wazee wa Mama Mbeyu waweze kuona ni vipi wataweza kubenefit na serikali. Wapishe tafadhali, wapishe wasalimie rais. Hao ni viongozi wa mama. Mheshimiwa Owen amekubali wapishe wakuje kwa rais. Shida iko wapi? Wamama maendeleo, Kilifi Moms, hawa ni wamama ambao rais anawajua. Rais yeye ni mtu wa Kilifi. Wamama hawa wana mahitaji, waje wote hapa. Yes, Waziri Aisha Jumwa, hebu fanya mambo. Hawa ni Wakenya, these are Kilifi women leaders. Allow them to see the president. State House ndio hii hapa. State House wafanye nini? Rais yuko hapa, kwa nini ni wabebe wapeleke State House? Wakuje hapa, wa present. Yes, maendeleo ya wanawake chair, Mama Witness, nenda kwa rais, tuende na wewe kwa rais.
Aya, sawa, asante. Aya, asante sana Mama Mbeyu. Basi Mheshimiwa Rais, mimi niongee maneno mawili alafu niite my leader. Mwanzo, Mheshimiwa Rais, ni kushukuru sana kwa yale mambo unatufanyia hapa Kilifi, na niseme kwamba kwa mara ya kwanza watu wa Kilifi wako na serikali inayowasikiza. Tukiongea serikali inasikiza. Kwa mara ya kwanza rais anakuja, si sababu anapita ama anafanya nini, anakuja kufanyia watu wa Kilifi kazi. Kwa hiyo mimi nasema asante kwa kututunukia katika roho yako kwamba tunaweza ongea na wewe na utufanyie yale unatufanyia. Si tumpongeze rais. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwamba ulikuja hapa ukapiga siasa yako, tukafanya vile tumefanya, lakini mimi leo ni deputy leader of majority pale bunge. Hakuna Mgiriama ameoccupy hiyo position ya kwanza, mimi nimekuwa. Mheshimiwa Rais, ukatupatia waziri, the first female waziri hapa Pwani, huyu Mama Aisha. Tunasema asante. Tena haukuacha hapo, Mheshimiwa Rais, ukatupatia huyu Amason Jeffa Kingi akawa speaker. Haukuachia hapo, ukatupatia in your state house kuna mtu anaitwa advisor, political advisor, anaitwa Karisa Nzai. Huyo hapo nyuma, ukatupatia huyo. Na sisi tulifanya ile maneno tulifanya, lakini wewe hukutuacha, ukatupenda zaidi vile sisi tulikupenda. Si ni kweli hiyo? Nasema asante. Tena niseme wewe unashirikiana vizuri na gavana wangu huyu, hata kama yeye ni wa chama ingine, lakini I want to commend you for embracing our governor, na ile governor anasema unatufanyia. Leo 190 million, 190 million umetuletea kule kichwa cha kati. Na mimi nataka kusema Rais, asante sana kwa ile kazi unatufanyia. Na mimi nimwambie Governor Mung'aro pia asante kwa kukubali kushirikiana na mimi. Mimi unajua mimi na wewe tulizozana zozana hapo, lakini we have embraced each other, tunafanya kazi vizuri sana. My brother, I want to say thank you very much. Niseme hivi kuhusu hii maneno ya Wapemba. Mheshimiwa Rais, this is very emotional for me. When I started this journey, sikujua itafikia hapa. Nilianza hiyo petition, ulisoma pale petition. Hiyo petition mimi ndiye nilipeleka ndani ya bunge. Na haikuwa kazi rahisi. It's a very emotional moment for me that leo hawa Wapemba wanapatiwa uraia hapa Kilifi kwa wakati wetu, na wewe umefanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais, uniruhusu ni shukuru huyu, nimsimamishe huyu PS Bitok. Hapa ulicheza ndipo. Huyu PS alifanya kazi mimi sijaona. Ningekuwa naweza mpromote kwa kiti kingine pale juu ningempromote, lakini unajua siwezi. Amefanya kazi nzuri sana. Hawa Wapemba, huyu PS amewashughulikia vile ulimwambie ashughulikie. Kwa hiyo nataka kuambia Mheshimiwa Rais asante sana na Bitok, Professor, from the bottom of my heart and on behalf of the Pemba community, I say a special thank you very much for the good job you did. Nimshukuru huyu waziri. Unajua huyu Kindiki tulikuwa na yeye bunge, tukawa tunataniana, lakini siku hizi yeye ni waziri. Lakini alipotoa amri kwamba Wapemba wakuwe registered, akamwambia huyu Bitok afanye hiyo kazi, mambo ilifanyika. I want also to say thank you waziri kwa ile kazi njema umefanya. Wapemba mpo? Si tuwapigie makofi hawa. Lakini nikushukuru zaidi Rais, manake nilipokuuliza hawa Wapemba tuwapatie uraia, wewe hukusita. And I want to say this: end statelessness in Kenya. Be the president that will end the first country in Africa to end statelessness. I would like it to be Kenya during your presidency. So end statelessness hapa Kenya. Na wako wale huyu UNHCR ametaja, mimi nitakuja tena nikwambie tusaidie hawa, tusaidie hawa, tumalize statelessness hapa Kenya. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa sababu ya mambo ya ardhi. Hapa Pwani tulipokuwa tunafanya campaign kulikuwa na shida nyingi sana ya mambo ya ardhi. Na kila serikali iliyokuja iliongea kuhusu mambo ya ardhi. Hata wale wengine ambao wanajitia ni vigogo wa hapa Pwani wanatumia suala la ardhi kuhoodwink hawa watu wetu. Lakini nataka nikushukuru kwamba leo tumetoa hizi title, but there are 17,000 more titles ambazo ziko tayari na zitaletwa hapa Kilifi. 17,000 more.
Na ziko tayari zitaletwa hapa Kilifi. Na nataka niseme, Zack, thank you very much, and Korir, thank you very much for the good job we are doing together. Na Mheshimiwa Rais, asante. Nimalizie niseme hivi. Hawa wananchi wa Kilifi wengi hawa wanategemea utalii. Hiyo ndio tegemeo lao. Na kitu ambacho tuna shaka nacho ni kuhusu ile airport ya Malindi. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba hii mwaka hii uambie yule Waziri Murkomen atuwekee pesa tulipe wale watu ambao walifurushwa pale airport. Ile airport ikuwa expanded, ndege ifly direct from Italy iland pale, ili utalii uongezeke. Sisi hatuna majani chai, hatuna kahawa, lakini tuko na bahari, na hiyo bahari jambo moja ni utalii, and we can use it. And I want to ask you from the bottom of my heart, Mheshimiwa Rais, tusaidie ile airport ya Malindi ikuwe expanded, iwe na passport control, ifanye kila kitu, ndege zitoke Ulaya ziland hapa, ili vijana wetu hawa wapate kazi. Na pia nikuulize kwa heshima, you waive the visa for Italians, ili watalii wale wanakuja hapa, wale wa kutoka Italy, Mheshimiwa Rais, waje hapa direct bila kuulizwa maneno ya visa. Mheshimiwa Rais, kabla sijaongea hii, I want you to declare Kilifi a special economic zone for tourism. Special economic tourism, so that we can allow tourism to thrive. Nikimaliza, unajua mimi wakati wa kampeni tuliongea kuhusu hii mtambo ya korosho. Ama tulisema nini? Si tuliongea kuhusu mtambo ya korosho? Na mimi nilipeleka petition nyingine pale bunge na bunge ikakubali kwamba huu mtambo wa korosho urudishwe kwa wananchi wa Kilifi. Pesa kidogo tu, pesa kidogo, wewe unaweza amua in this supplementary tutafanya, uweke pesa tununue ile mtambo wa korosho, hawa watu wa Kilifi wajivunie tena ule mtambo. We can set all factories that we can pale pale kwa mtambo wa korosho. Mheshimiwa Rais, nimalizie niseme hivi. Nimalizie niseme hivi. Nikushukuru sana kwa maneno mengi, na niseme hata sisi wabunge tukiwa ndani ya bunge, hata tukikuja kwako tukiomba maneno, hata pia ile finance bill hiyo ndio inaleta pesa kwa nini? Kwa serikali. Wale wanapinga finance bill alafu waje kwa rais waombe maneno, mimi nataka niwaambie tuungane, tu support finance bill ili tuhakikishe kwamba rais ako na pesa. Yale nimeuliza aweze kutufanyia kwa sababu tumempatia pesa. Ama wananchi mnasemaje? Tupate pesa kutoka kwa haya. Mimi sitakuwa na zaidi ya hapo, nimwite ndugu yangu mkubwa huyu, kiongozi wangu Kimani, Anthony Kimani Ichung'wah. Tumpigie makofi Kimani. Karibu boss.
Asante Mheshimiwa Owen, Mheshimiwa Rais, mawaziri na viongozi wengine na Wanakilifi, hamjambo? Wanapemba mpo? Sasa nyinyi sio tu Wanapemba, nyinyi ni Wakenya halisi. Na mimi Mheshimiwa Rais, ile kijitabu umenipa, nimekuahidi vile umeniagiza, kazi yangu itakuwa ni ya kuwatetea Wakenya wote wakiwemo Wapemba. Lakini nimeongea na mzee mmoja hapo, nikamwambia ili niweze kuwatetea vizuri, na nyinyi mkipata vitambulisho mujiandikishe kama wapiga kura, au sio? Na Mheshimiwa Rais, naona hawa Wapemba wakijiandikisha, hizo kura 7,000 ziko kwa sanduku lako, kama hatujaanza kuhesabu zingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Najua sio wakati wa kampeni Rais, lakini wewe na Owen Baya, ile kazi mmefanyia hawa wangwana wa Pemba inastahili hizo kura 7,000 na zingine watakazozalisha kufika 2027 zitaingia mahali zinafaa, na pia kwa gavana huyu wetu wa Mahasla, gavana wetu wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kuandamana nawe kwa hafla hii ya kuwapea Wapemba haki ya kuwa Wakenya, na ni shughuli ya pili kwa muda wa miaka kama 3 iliyoongozwa na Wizara ya Interior. Kunao jamii ya Washona ambao wakati tulimaliza hafla yao ndio tuliongea na Owen Baya akaniambia ya kuwa kuna Wapemba pia, na nikamwelekeza ile barabara atafuata, na ndio leo hii nafurahi wakati alinialika niwe hapa, Nikamwambia nitakuja nishuhudie. Ili nisiwe na mengi ya kusema, Rais, umeona dada yangu Beatrice, Mama Mbeyu, mama wa county, ametuambia vizuri. Yeye Gertrude Mbeyu, yeye ni kiongozi wa upinzani na tunamheshimu kama mama county wa Kilifi, na amesema amekaribia jukwaa lako la maendeleo. Asante Mama Mbeyu, sababu umejua ni jukwaa la nini? Ati jukwaa la nini? Jukwaa la maendeleo, sio la maandamano. Na ni vizuri mheshimiwa, ukishakubaliana na sisi, hili ni jukwaa la maendeleo. Na umesema kazi yako kama mbunge wa upinzani ni kukosoa serikali, na hiyo ni ukweli kabisa. Na umesema kama Finance Act, Finance Bill ulipinga sababu haikuwa nagusia mambo ya wananchi. Shida ni moja tu, Mama Mbeyu, hukusoma ile Finance Bill, tuseme ukweli. Hukusoma sababu kama ungesoma ungejua bei ya gas, cooking gas kuanzia jana ilianza kushuka na itashuka zaidi, sababu Mheshimiwa Rais, mahakama ya rufaa imetupilia mbali ile order ilikuwa imesimamisha Finance Act. Kwa hivyo bei za bidhaa zikiwemo bei za vitu ambazo wamama wetu wanatumia, hawa mama wa maendeleo ambao wameleta memorandum yao kwa rais, ikiwemo mambo ya medical care, bei zitaanza kushuka sasa. Nimesikia umesema vizuri, wana bodaboda wameumia sababu ya bei ya mafuta, na mafuta imepanda dunia nzima. Ndio kwa Finance Act ambayo haukusoma wewe, na ni kweli hakusoma. Kama angesoma angejua kwa Finance Act. Juzi rais ambaye ameketi hapa alikuwa akizindua mpango wa pikipiki za kutumia stima, nguvu za umeme, sio mafuta ambayo iko bei ghali. Kama ungesoma hiyo finance bill ungejua hayo na ungeipigia kura ili wana bodaboda wapate pikipiki ambayo hataweka mafuta, wataweka tu charge, wanaendesha, wanapata pesa mfukoni, ile rais aliwaagiza. Lakini sababu mkutano haukuwa wako, nimeona wengine rais huko Nairobi walikuwa kwa maombi, na nashukuru wametoka kwa maandamano wakaenda kwa maombi. Hilo ni jambo muhimu sana, na nimeona wamechanga pesa. Aliyekuwa rais ametoa milioni 1, mzee rafiki yetu wanaita baba ametoa milioni 1, wabunge sijui milioni 1.5, wabunge kama 100 na kitu, milioni 1 tu na nusu. Ile ningetoa peke yangu rais. Kalonzo Musyoka ametoa 500, 500,000. Lakini nataka niulize, sababu wamesema pale wale watu ambao wanachangia pesa ambao wameafa ama wamekufa, walipoteza maisha yao wakati wa maandamano, hawakufaa kupoteza maisha. Na mimi nakubaliana na wapinzani wetu kabisa, wale watu wanaowachangia pesa leo hawakuwa na budi kupoteza maisha yao sababu ya maandamano. Na kwenda kuwachangia pesa leo ni kama kucheza densi kwa kaburi zao, sababu mwenye kusababisha maafa yale ni wewe ambaye ulitoa pesa zako ukamobilize watu waende wakafanya riots. Because let us be honest, Your Excellency, what they are doing today is tantamount to dancing on the graves of those who lost their lives in the riots, the anarchy and the violence that we witnessed in the last few months in Nairobi and parts of this country. Because had you not sponsored those riots, had you not mobilized innocent young men and women to go and riot, to go loot, to go destroy property, maybe they would not have lost their lives. And I want to agree with them that those people who lost their lives need not have lost their lives. And we must engage. And Your Excellency, Waziri Aisha amekuambia uko na namba ya simu Ya aliyekuwa waziri mkuu. Mimi sitaki umpigie simu, na nilikuuliza tukiwa pale kichwa cha kati, usimpigie simu. Niliona amekuandikia kwa tweet, uko na namba yake ya simu na unajua kwake. Hata sitaki uende kwake, na ukienda ukipewa kitu usikule. Mimi nataka tu umuite pale Nairobi na uite mtu ya kamera, hawa watu ya media, na uweke viti mbili, muongee, lakini muongee mchana hadharani, Wakenya wote wakisikiza na wakiona mnaongea mambo gani, ili tuhakikishe yale mambo analeta kwako sio mambo ya ugawi wa mamlaka, sio mambo ya kugawa viti, sio mambo yake ya binafsi, ni mambo inayogusia Wakenya wa kawaida. Hayo ni mazungumzo ambayo tunayakaribisha. And I want to ask you, Your Excellency, invite the former Prime Minister, invite our former President for a round table discussion which must be live on TV. Na nilisikia Waziri Mvurya akisema kwa live debate, ile presidential debate alikutoroka. Namuuliza kwa heshima former Prime Minister asitoroke hii, akuje mbele yako aambie Wakenya kama ni gharama ya maisha tunaongea, ni gharama ya maisha ya Wakenya wa kawaida. Wanataka wawe ndio mashahidi ya yale mambo anakuambia juu ya gharama ya maisha, ili na wewe umuonyeshe manifesto yako. Najua hajasoma kama Mama Beyu hapa. Ni kweli hawajasoma. Kama wangesoma wangejua leo hii baada ya mvua kunyesha, bei ya viazi, bei ya mboga, hata bei ya unga. Mheshimiwa Rais, unajua nimeoa kutoka Nyeri, mama amenituma kununua unga juzi, pakiti ya jogoo na pembe ambayo ilikuwa 234 nilinunua 198 shillings hapo supermarket Kikuyu, na najua itaendelea kushuka bei. So mkizungumza mkiwa live kwa TV, tuone mnaongea bei ya unga, bei ya chakula na mambo ya maendeleo ya hawa wananchi. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, naomba nikomeshe hapo, lakini niulize kwa heshima watu wa Kilifi tuweke amani ambayo gavana wetu na viongozi wengine hapa Kilifi wametuonyesha. Nyinyi ni watu wa maandamano ama wa maendeleo? Maendeleo. Na tuwakaribishe wote, na nitatuma Mama Mbeyu kwa huyo mzee na aliyekuwa rais wetu, muweze kuwaleta kwa jukwaa la maendeleo, watoke kwa jukwaa la maandamano. Asante na Mungu awabariki.
Kwa wale ambao wamebaki kuongea, I just want to remind you this is a state function on the recognition of the Pemba community as citizens of the Republic of Kenya. Na waliobaki hawana maneno mengi, ni watu kama mimi, kwa sababu niko na rafiki hapa speaker na governor, alafu tuite rais dakika moja moja tafadhali. The rest of the speakers are straightforward people. Governor Mung'aro, tukaribishe hapa dakika moja ndugu yangu. Karibu sana, wapi makofi ya governor?
Haya, asante. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, ambaye ni rais wa Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi, wenzangu viongozi wa kutoka hapa Kilifi na Pwani, Mheshimiwa Aisha Jumwa Waziri, Mheshimiwa Mvurya, Senate Speaker Kingi, itifaki zote zikizingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii, najua muda umeenda, lakini unaweza toka rais alafu usikie nimelimwa na MCAs wako hapo, acha niwasimamishe waone. MCAs wa bunge la County Assembly ya Kilifi pale walipo, simameni rais awaone. Mheshimiwa, unaona sisi hatuna upinzani, sisi tunafanya kazi pamoja. Hao ni MCAs wa Kilifi County, na wale wa serikali wako wapi? Viongozi wa county, mawaziri, ma chief officers.
Pia wako hapa wengine, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na msiba, wameenda mazishi huko Nandi. Msichana ambaye alikuwa muhimu sana kwa blue economy. Mheshimiwa Rais, nikisimama hapa pia nichukue fursa hii nikukaribishe Kilifi. Leo tumekuwa na siku mzuri kule Kichwa cha Kati, area za Ngomeni. Nimwambie Ichung'wah, achana na Mbeyu. Unajua hata Mbeyu hii ya county pia hajui vitu tunanunua na pesa ya county, anafikiri ni World Bank. Wewe mwachana na yeye, acha story yako mingi. Achana na Mbeyu. Wewe wacha ile ya finance, hata hapa haoni. Anyway, wacha niwaambie hivi watu wa Kilifi County. Mheshimiwa Rais, kama tulivyowahi ongea leo pale Magarini kwamba sisi kama county tuko na agenda na tumeshikana na hii assembly yetu. Tuko na watu wa kila chama kwa hii assembly, Your Excellency, tuko na wa ODM, tuko na wa UDA, tuko na wa PA. Sote tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunataka kubadilisha Kilifi. Na Mheshimiwa Rais, hata watu wakisema, najua hakuna haja tutangaze sisi ni wapinzani. Nani hajui nilichaguliwa na ODM? Lakini maneno iliisha. Hii watu wa Kilifi, Rais, ni wa Kenya. Hawa ni watu wako hawa. Hawa umekuja hapa, wewe umetoka UDA, wewe ndio rais wa Kenya na hawa ni raia wako hawa. Hata mimi ni raia wako. Kwa hivyo hii mambo ingine ya side show achana nayo. Sisi tutafanya kazi na wewe, tuhakikishe watu wa Kilifi wamepata maendeleo. Tumeongea maneno, ajenda yangu kubwa Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia leo kule Magarini, masuala ya maji. Kilifi hii imekuwa na tabu ya maji miaka enda miaka rudi. Mwenzangu alijaribu wakati wake na mimi nimesukuma. Hata ile pesa Mvurya alinipatia royalty, watu wangu ya budget sikuambia, nilificha kando kwanza, sababu hiyo pesa yote nataka ingie kwa maji. Hiyo 950 million tubadilike maji Ganze na kila mahali ambako kuna shida ya maji. Mheshimiwa Rais, katika mpango wako wa chakula ambao unataka kuungana na macounties, nikwambie sisi kama kaunti ya Kilifi tunalisha vijana 60,000 wa shule za chekechea kila siku, na tukiungana na wewe na kaunti pengine tutaweza kuongeza hiyo, tu scale up hiyo program mpaka huko kwa shule ya msingi. Mwaka huu Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza Kilifi tumejaribu sana, mvua haikuwa mbaya sana, tulipeana mbegu ya kama milioni 60 hivi 70, watu wamepata chakula vizuri, japokuwa bado tuna sehemu ambazo hazikupata mvua. Ukienda Ganze huko sehemu ya Shirango na huko sehemu za Governor Kingi huko Adu, sehemu kidogo kidogo, lakini tumepata chakula. Tukisaidiana Mheshimiwa Rais, mwaka ujao hatutataka kuletewa mambo ya relief, mvua ikiwa mzuri, na hasa katika zile damu nataka kujenga. Mheshimiwa Rais, nataka utujengee Rare damu hiyo tu. Mimi nitakuomba hiyo mradi hiyo kwa sasa, ingine tutaongea siku nyingine. Tukipata Rare Dam tutapanda chakula hapa Ganze na tutakuwa na chakula ya kutosha kwa watu wa Kilifi. Masuala ya masoko yale umeongea leo, pia tumekuwa na kikao na PS wako Hinga na yao masoko mapya ya Watamu, Mtwapa, Malindi na zile maeneo bunge mengine. Mheshimiwa Rais, pia tumepitisha kufanya manispaa ya Watamu, Mtwapa, Mazeras, Mariakani. Hiyo itatusaidia kuleta maendeleo karibu na wananchi wetu, na hiyo masoko yataweza kuboresha zaidi sehemu hizo. Lengine la haraka, Mheshimiwa Rais, ili nimalize, najua uko na wakati mrefu, lakini tumeongea, ni kuambia tu wananchi kwamba ile mradi wa KEMFSED ambao tumekuwa tukiendesha na Waziri Mvurya, ambayo leo tumefungua ile soko la kule Ngomeni Kichwa Kati, ni kwamba hivi karibuni pia tutafungua Ngomeni, tutafungua hapa Kilifi Ferry, tutafungua ingine pale Mtwapa na pale Uyombo. Hii itasaidia wavuvi wetu. Na Mheshimiwa Rais, hawa watu wote unaona hawa raia walikuwa hawakwambii tu, lakini kabla hata Mheshimiwa awe nalete petition, hawa samaki wote unaona watu wanakula, hawa Wapemba ndio wanavuta kwa wingi kushinda watu wote. Kwa hivyo hawa ndugu zetu sasa Ambao hataki kuwaita Wapemba tena. Sasa kuanzia sasa hao ni Wakenya. Wameshirikiana na sisi, tumejuana, wengine wananijua hata nikiwa mtoto mdogo na walikuwa bado hawezi pata huduma. Nataka kuhakikishia kwamba nikiwa gavana wa Kilifi, Mungu akipenda, zile kamati tutaunda hivi karibuni pia Wapemba watakuwa hapo ndani, Wakenya wale wapya wa asili ya Kipemba. Mheshimiwa Rais, hapa hospitali tuko na sehemu ya Cancer Center. Nyumba ziko, matatizo ni vifaa. Kama nilivyokuelezea, ukiongea kidogo tu na UNESCO wako tayari watatusaidia tuunde hiyo Cancer Center hapa Kilifi Hospital. Tumetoa pia eka 3,000 ya kujenga viwanda pale Kayafungo ili tuweze kuhakikisha watu wetu wanapata kazi na vijana wanapata kazi pale. Ili Mheshimiwa Rais, ndio nimalize ile ya mwisho niko nayo, ndio nisimsahau mwenzangu akaona nimemwacha mataani, dadangu gavana wa Kwale, haitakuwa heshima kama sitampatia nafasi asalimie watu wa Kilifi na hawa jamii ambayo leo Wakenya wapya tuna wote, mimi na yeye tuna share. Mheshimiwa Gavana, tafadhali.
Shukran sana Mheshimiwa Gavana wa Kilifi, Mstahiki Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mawaziri na viongozi wote, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wale Wapemba wenzangu ambao leo hii tumeweza kutunukiwa uraia wa Kenya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, asante sana kwa sababu umethibitisha ile mambo ya bottom up. Sisi kama wa pwani tunategemea sana bahari, na ile bahari wanaoitendea haki ni Wapemba. Leo hii Wapemba wataingia katika bahari bila ya uoga wa kushikwa kwa sababu hawana vitambulisho. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa hilo. Na mimi kama gavana wa jimbo la Kwale nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais yale ambayo Mzee Shame kwa niaba ya wananchi wa Pemba wameomba, nataka nikuhakikishie nikiwa gavana wa jimbo la Kwale nitaweza kuwahudumia kama Wakenya. Kama ni mambo ya basari, ni mambo ya matingatinga, ni mambo ya mbegu, ni mambo ya huduma ya hospitali, jamani, nyinyi sasa ni Wakenya, mtapata huduma na Mheshimiwa Rais amewaacha huru. Pengine tu nipeana usia kwa sababu mimi ni kiongozi wa kaunti. Kwa wale ndugu zetu ambao tunaenda maandamano, Mheshimiwa Owen amelia hapa akasema anataka tourism itangazwe kama ndio kitega uchumi kikubwa cha pwani. Kama tutaenda kuandamana na masufuria kichwani, tusahau mambo ya tourism, kwa sababu mtalii yoyote akiona watu wanaandamana hakuna venye atakuja pwani. Jamani, wale viongozi ambao wanaandamana, mulichaguliwa kusaidia wananchi, hamkuchaguliwa kuharibu uchumi wa wananchi. Tukaribie tufanye kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, nilikuwa nataka kidogo kupitiliwa, unajua gavana angesema amekuja kwangu nikamwacha kando. Mwisho pengine mimi Mheshimiwa Rais tu niseme vile wenzangu wamesema, yale tumeongea yote leo kwamba tutashirikiana kwa sababu hawa wananchi sisi leo tuko hapa, lakini hesabu yao itafika 2027. 2027 wanataka kujua sisi, wewe ukiwa rais, mimi nikiwa governor, tumewafanyia nini? Na hiyo ndio hesabu kubwa ambayo tutaulizwa. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Rais, yale ameongewa na Owen na vile nimekuambia, hii uwanja wa ndege pesa nyingi ishalipwa, imebaki kidogo tu Mheshimiwa Rais. Ukisukuma kidogo tutaanza kupata ndege za moja kwa moja, na mimi nitasimamisha maandamano ili watalii wakuje hapa Kilifi. Mwisho Mheshimiwa Rais, watu wa Kilifi wanakupenda hata kama tuko kule tuko, lakini wewe bado ndio rais sasa, na ukisimama hapa utaona huu umati wote, hakuna mtu amefungwa kamba kukuja kwa hii mkutano. Hii ni mkutano watu wamekuja sababu ni ya maendeleo, na hata wale wenzangu wanasema kwa upindani wanakubali kwamba maendeleo ni muhimu, na kutakia mema. Tutaendelea kufanya kazi pamoja, tushirikiane, tubadilishe maisha ya watu wetu wa Kenya na Kilifi, na Mungu akubariki sana. Asante.
Asante. Asante sana, Gavana. Mheshimiwa Rais, katika serikali yako, katika wale ambao umepatia vyeo katika serikali kutoka hapa ni aliyekuwa gavana wa hii county ambaye ni spika wa bunge la Senate. Naomba kwa heshima Spika Kingi usalamie wananchi dakika moja ndio alafu tumalizie kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu. Wapi makofi ya Senate Speaker? Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, viongozi wenzangu, wananchi wa Kilifi, hamjambo? Mambo! Rais, kama unavyojua, mimi niko upande ule mwingine wa serikali na una itikadi zake, hususan kwa masuala ya kisiasa. Lakini nataka kusema hivi kwamba sijasonwa mdomo ili nikiona maovu ninyamaze. Rais, mambo ambayo yameendelea miezi michache iliyopita katika Jamhuri ya Kenya ni mambo ya kufedhehesha na ni mambo ya aibu kwa jamhuri yetu ya Kenya. Wengi wanasimama na wanukuu vipengele fulani katika katiba yetu, na katiba ile ile ina vipengele vinaohusu uchaguzi, ina vipengele vinaohusu mtu ambaye hajakubali matokeo ya uchaguzi afanye nini. Katiba iko wazi, na walifuata vipengele vile mpaka katika koti ya juu kabisa katika nchi hii yetu ya Kenya, na uamuzi ikasemekana kwamba aliyechaguliwa na Wakenya kihalali, kisheria, si mwingine ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Iko ndani ya katiba. Lakini sasa kuna wale wanasema kwamba serikali iliyoko kwa sasa ni haramu. Ingekuwa ni haramu, ingeharamishwa na koti. Kwa sasa watu wamejitokeza, wanasema kwamba gharama ya maisha iko juu mno. Ni sawa, lakini wale ambao wanatangaza jambo hili sasa tulikuwa nao mwaka jana. Manake Mheshimiwa Rais, I was the last passenger to disembark from that sinking ship. Mimi ndo nilikuwa abiria wa mwisho kuruka katika ile meli ambayo ilikuwa inazama. Kwa hivyo najua mengi yaliyofanywa kule. Wale ambao wanasema gharama ya maisha imepanda walikuweko wakati ule. Yale mawazo mazuri mazuri ambao wanasema wanataka kukaa kwa meza ili wampatie Mheshimiwa Ruto ili atekeleze, where were they then, ambapo bei ya unga wakati huo ilikuwa tayari iko juu? Where were they? Na nataka niwaambie wananchi, leo hii Mheshimiwa Rais amwite Mheshimiwa Raila wakae kwa meza. Baada ya mkutano ule, nenda supermarket, nenda kwa duka uone ikiwa bidhaa bei zake zimeshuka. Utakuta bei ni ile ile. So the solution is not the two gentlemen sitting down to talk. The only solution is for this government to implement its manifesto. The plan. Hata Mheshimiwa Ruto awe na mikutano mingapi na Mheshimiwa Raila, ndugu yangu, bei ya unga haitashuka, usidanganywe. Lakini ile siku Wakenya watampatia nafasi rais wetu Atekeleze manifesto yake, the plan. Hapo ndio bidhaa, si unga peke yake, bidhaa nyingi bei zake zitaanza kushuka. So wana Kilifi na Wakenya, let us give our president time to implement his plan, which is the plan of the Kenyan people. Mimi nataka nikushukuru ndugu yangu kakaku Mheshimiwa Mung'aro, gavana wa Kilifi. Mwaka 2027 na Mwenyezi Mungu atujalie tufike kule. Hawa wakazi wa Kilifi hawawezi kukuchagua kwa sababu eti ulileta maandamano mara ngapi hapa Kilifi. Wataweza kukaa kukuchagua, ulileta title deeds ngapi hapa Kilifi? Ulisaidia wavuvi kivipi? Ulijenga hospitali ngapi? Those are the things ambazo utawekwa kwa ratili na uchaguliwe. Na hizo zote zitakuja ikiwa unaweza kufanya kazi na serikali, rais aweke mkono wake, we pia uweke mkono wako, na wanakilifi hawa wapate. Mheshimiwa Ichung'wah amesimama hapa, manake Kenya hii haishi maajabu. Sijawahi kuona katika nchi ambao rais mstaafu anajihusisha na kundi ambalo linapanga maandamano. It has never been seen before. Juzi tulikuwa na mkutano kule kwa mahakama. Jaji mkuu wa nchi hii Martha Koome alimwalika jaji mstaafu Maraga, yule ambaye alimpatia nafasi baada ya siku zake kuisha. Amemwalika katika kikao ili wasaidiane mahakama itaimarika vipi. We expected the same, kwamba rais mstaafu atamtakia mema yule ambaye alimpatia wadhifa wa kuendesha Kenya hii, lakini yeye ndio yuko mbele zaidi, ndiye aliyetanga mbele kupanga mambo ya kuhujumu bidii za rais wetu. Mimi nimekuwa gavana hapa for 10 years. Siwezi kamwe, baada ya kupeana mamlaka kwa Mheshimiwa Mung'aro, siwezi kurudi hapa Kilifi kupanga maandamano dhidi ya serikali ya Mung'aro. Langu aidha ninyamaze kabisa, ama kiwa nitazungumza ni mazungumzo ya kumsaidia Mung'aro kuendesha Kilifi ili twende mbele. Na hilo ndo mambo ama hilo ndo jambo ambalo rais wetu anafaa kufanya. You cannot be the main pillar of stabilization of a government ambao wewe mwenyewe ulipeana mamlaka. Na mimi nikimalizia, ndugu zanguni wa Pwani, Mheshimiwa Gavana wa Kwale amezungumza hapa mambo ya maandamano na athari zake. Uti na mgongo wa uchumi wa Pwani ni utalii. Wiki iliyopita nilikuwa na mkutano na wenye mahoteli kutoka sehemu ya Malindi na Watamu. Walikuwa wamekuja kwa shughuli zao kule Nairobi, tukapatana. Na wanalia kwa sababu ya cancellations of their bookings. Watalii wengi wamecancel holiday zao, hawatakuja tena hapa Kilifi. Jiulize, hasara inaenda kwa nani? Yule Rehema, yule Katana hapa Silver Palm leo hii yuko nyumbani. Sababu ni maandamano na athari zake. Juzi tuliita waziri wa utalii katika Senate azungumze athari za maandamano. Meli za kifahari, cruise ships nyingi zimekata safari zake za kuja Kenya kwa sababu ya maandamano. Athari haiji kwangu, haiji kwa Raila, haiji kwa nani, kwa mbunge, inakuja kwa mwananchi wa kawaida.
Yule ambaye anawaambia muandamane, mwisho wa mwezi, ikiwa ni mbunge, mwisho wa mwezi pesa zake hata ndururu hakatwi. Wakati nyinyi mnachoma tairi hapa juzi, yule ambaye aliitisha maandamano alikodisha ndege ya kibinafsi, akashuka Malindi, akaenda hoteli ya kifahari mpaka maandamano yakaisha, akarudi Nairobi. Je, pimbi ni nani hapa? Mujinga ni hani ho? Ni hani? Akachukua familia yake akaiweka kwa hoteli kule, twapigana. Nataka niwaambie wapwani wa Kenya kwa jumla, there is no solution katika hizi maandamano. Ile ambayo tunapata ni hasara tupu. And that's why I want to congratulate my brother Governor Mung'aro. Ile siku ya kulalia maandamano ulikuwa na mkutano hapa kama gavana wa Kilifi, na ulikuwa na mkutano na wanabiashara investors hapa hapa Kilifi. Bidii zako kama gavana wa Kilifi ni kuleta investors ndani ya Kilifi. Bidii za party leader wako ni kufukuza wale investors. Simanyi unagwira ngira hiyo. Maana wanaenda kuku, wanaenda kuku. Lakini kwa sababu hawa ndio wamekuchagua, saa zote akiwekwa hapa na wananchi wakiwekwa hapa, nenda na matakwa ya wananchi wako. That is the only way. Sitaki kuzungumza mengi, manake rais yuko ametuletea mengi ya kimaendeleo. Matatizo ya Kilifi mimi siyajui tena, anayajua ni Mung'aro, yeye ndiye gavana wangu. Kwa hivyo sitataja ya Kilifi, yametajwa ya kutosha. Nataka niregeshe usukani wa ratiba hii kwa ndugu yangu waziri ili amwalike rais wetu, tumalize na twende kwa masuala mengine ya kimaendeleo. Asanteni sana.
Asante sana, Speaker Kingi. Your Excellency the President, today's occasion is a historic occasion for our country. On this occasion, Your Excellency, and through the legal procedure which you have presided over this afternoon, our brothers and sisters of the Pemba heritage are part and parcel of the diversity of the communities of the Republic of Kenya. I congratulate you, Your Excellency, and I want to affirm, as has been said by other speakers, I believe that you are going to be the president who will preside over the complete end of statelessness in Kenya. In 2014, Your Excellency, the United Nations declared a decade between 2014 and 2024 all over the world for member states to end statelessness. I am aware we still have a few outstanding communities, and under your direction, as you have guided us through this process, we can be perhaps the first country in the world to meet the UN target of completely eradicating statelessness in our country. Your Excellency, what we are doing here today is historic globally. It's not just a local affair. The United Nations Convention relating to statelessness of 1954 and the 1961 Convention on the Reduction of Statelessness, together with relevant international human rights documents, principally the International Convention on Civil and Political Rights of 1966, our Constitution itself, all those legal documents are a testament of the gravity of the event we have here today.
Your Excellency, there is nothing more inhumane. There is no greater indignity on earth than a man or a woman or a child who is not recognized under the laws of any country as a citizen. It's as if they do not exist at all. And therefore today, Your Excellency, this is a momentous occasion, and thank you for your leadership. The second and the last thing I want to do, Your Excellency, is to commend the political leaders here, the Member of Parliament, Owen Baya, and the entire team of political leaders in Kilifi for pursuing vehemently the cause of our brothers and sisters of Pemba heritage. They have done a great job. They brought a petition in the National Assembly 3 years ago, and that process is culminating today. I want to say this as your Minister for Security, Your Excellency. Our brothers and sisters of the Pemba heritage had a grievance because they are part of this country, but they had not been recognized as citizens, and therefore they could not do very many things legally because they are not recognized as citizens. But those grievances, Your Excellency, they decided to petition public authorities for the eradication of those grievances. They did not go to the streets, they did not burn cars, they did not destroy property, and therefore we are happy that this is a good example how citizens and their leaders should be able to resolve their grievances and present petitions to authorities peacefully and without jeopardizing national security. And therefore, pongezi sana Wanapemba, tunawatakia kila la heri, na kutoka leo kama vile Mheshimiwa Rais ametangaza, nyinyi ni mmoja wetu kama jamii ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo mengi, I now request us to be upstanding as we invite His Excellency the President to come and address us. And sorry, Your Excellency, we took a bit of time. Thank you. Karibuni, welcome.
Haya, asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Shukrani sana. Waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wa Kilifi, Wapemba wa Kenya, hamjambo. Wapemba hoye! Wapemba hoye! Kilifi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni salamu, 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 salamu. Asanteni sana. Ndugu zangu watu wa Kilifi, kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Kilifi siku ya leo. Tumefika hapa katika shughuli ya muhimu sana. Ndugu zetu ambao wameishi pamoja na sisi kwa miaka tangu tuwe taifa huru, wamekuwa wanaishi hapa bila ya uraia, na kwa sababu hiyo wamepitia mambo mengi magumu. Leo mimi nafurahi kufika Kilifi na kuwajumuisha Wapemba kuanzia leo sasa watakuwa raia wa taifa letu la Kenya. Pongezi ndugu zetu Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wavuvi hodari, mumetusaidia kulisha taifa letu la Kenya, mumetusaidia biashara ya uvuvi, samaki na chakula. Mimi nataka niwashukuru sana kwamba mbali na kukosa uraia, muliendelea kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ndio sababu leo tumekuja katika kongamano hili tukubaliane sote, na mbele yenu nimetia sahihi Mkataba ambao utawafanya muwe raia wa taifa letu la Kenya. Nasema pongezi. Ndugu watu wa Kilifi, vile vile nimefika hapa na shukrani nyingi. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu. Nyinyi mkawa waungwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi. Nilikuja hapa mara nyingi, Mungu naye akatubarikia tukapata ushindi. Watu wa Kilifi, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kura zenu. Narudia, watu wa Kilifi kusema asante sana kwa kura zenu, na niwahakikishie ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, tutahakikisha maendeleo ya Kilifi County, maendeleo ya Pwani itakuwa katikati ya hizo maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile vile kwamba hawa viongozi, MCAs wetu, wabunge, magavana wote, mimi niko tayari kufanya kazi na wao ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele, kwa sababu mambo ya viongozi tulimalizana wakati wa uchaguzi. Ile kazi imebakia ni wale walienda kutupigia kura, kazi yao ndio imesalia, na ni jukumu letu sasa kama viongozi tuungane, tufanye kazi kwa ushirikiano, tuweze kutimiza malengo yetu juu ya hawa wananchi, malengo ya maendeleo, miradi na mipango yote ya maendeleo, ili tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu wa Kenya. Watu wa Kilifi, mbali na kuja katika sherehe hii ya muhimu, pia nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu kwa sababu tumekubaliana ya kwamba mambo ya uchaguzi tumemaliza na sote tumechaguliwa tuungane katika kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya wavuvi, na mimi nashukuru Wapemba kwa sababu ni wavuvi, wavuvi shujaa. Nilikuwa Mombasa mwezi wa pili na tuliwapatia pesa kiasi ya milioni 300. Nimekuja pwani hii wiki hii nikiwa na hundi ya shilingi milioni 552 ya wavuvi wa hapa pwani. Leo asubuhi nimetoa hundi pale ya wavuvi wa hapa Kilifi ya shilingi milioni 190. Mpango yetu ni kwamba tunataka wavuvi wa hapa, ya kwanza tuwafundishe wawe na ujuzi wa uvuvi. Ya pili, asante sana, tuwafundishe wale ambao ni coxswain, wale wanaendesha boats zetu. Nimeambia Wizara ya Uchumi Samawati ya kwamba hawa coxswains wote tutawatrain tukilipia gharama ya training kama serikali ya Kenya. Tuko na coxswains 2,000 katika ufuo huu wa bahari kutoka Lamu mpaka Vanga, na wote tutawapatia training. Tuko na wavuvi wengi vile vile tutawapatia training. Pesa zile tumewapatia, mbali na boats ambazo tulileta hapa, nilituma naibu wangu wa rais, tumepia waletea pesa ya kununua fishing gear na livelihood development na mambo yale mengine ambayo yatasaidia wavuvi wetu. Na katika budget hii ambayo tumepitisha kwa finance bill, nimeweka ushuru kwa wale wanataka kuleta samaki kutoka nje ya Kenya.
Nimesema hatuwezi kuagiza samaki kutoka China tena. Samaki yetu tutatoa hapa baharini na wavuvi wetu wataenda kutuletea hiyo samaki. Nataka niwaulize watu wa Kilifi, mnataka tuendelee kuagiza samaki sijui kutoka China, sijui kutoka wapi? Ndio tumeweka katika finance bill kusema yale mambo ambayo tunaweza kupata Kenya, samaki, furniture, chuma, simiti, yote hatutaagiza tena kutoka nje, tutazalisha hapa Kenya. We will expand our industry, we will expand our programs so that we can harvest our fish, we can grow our economy, we can expand our manufacturing of fertilizer, of steel, expand our manufacturing of cement, and produce all our furniture in Kenya by Kenyan young people, by Kenyan talent, and by Kenyan effort. Tutashirikiana hivyo. Vile vile, mimi nimefika hapa kwa sababu nataka tukubaliane vile tutaenda mbele pamoja. Mimi niliwaambia wakati wa uchaguzi, tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya CBC na elimu kwa ujumla. Walimu walikuwa wachache, tulikuwa na matatizo katika university, tulikuwa na matatizo ya mambo ya TVET. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba zile challenges zote tulikuwa nayo na CBC tumezitatua. All stakeholders have agreed on how we are going to run our education system and mainstreaming CBC as part of our program. Watu wa Kilifi, hapa Kilifi katika hiyo mpango Januari, kwa sababu niliwaeleza watu wa Kilifi tuko na tatizo kubwa ya walimu na hakuna vile elimu inaweza kuendelea shuleni kama hatuna walimu wa kutosha. Na elimu ni ya muhimu sana kwa sababu inatupatia usawa. Mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu hiyo hapa Kilifi Januari tuliajiri walimu 970 Januari hii. Mwezi huu ambao tunakamilisha tunaajiri walimu wengine 1,500 Kilifi County watusaidie kusomesha watoto wetu. Kenya tumeajiri walimu 55,000 in the last 8 months because education is the greatest equalizer and we want to make sure that every child in Kenya has an opportunity to learn by having our teachers in school. Jameni, mnakubaliana twende barabara hiyo? Vile vile mambo ya TVET tumeweka pesa zaidi, tumeongeza pesa zaidi katika university. In fact, mwaka huu budget ya mambo ya masomo ya watoto wetu tumeongeza, imefika bilioni 630. 29.5% of our budget will go towards the education of the young people of the Republic of Kenya. And because education is paramount, tunashirikiana hivyo. Vile vile mimi najua mkiwa watu wa Kilifi, tulikubaliana ya kwamba tunataka, tulisema kazi ni kazi. Kweli si kweli? Tulisema kazi ni kazi. Hata ile ya mama mboga ni kazi. Katika budget hii tumeweka milioni 800 za Kilifi County ya kutengeneza soko 8 Kilifi County. Hapa Kilifi Town tutapanua soko, tumeweka shilingi milioni 1 ya soko yenu hapa. Milioni 100 ingine tumeweka pale Malindi. We want to expand the market so that our women, so that traders can trade from a place of decency, from a place with dignity. Waweze kufanya biashara yao mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna heshima ya kufanya ile biashara. Tumeweka soko Rabai, soko ya Mtwapa tumeweka pesa ya kuipanua.
Tumeweka soko Magarini, mahali tutaipanua hiyo soko. Tunataka kuhakikisha kwamba Kilifi kuna mahali wafanyabiashara wetu wanaweza kufanya biashara zao kwa njia ya sawa sawa. Tumekubaliana pia na gavana wenu, tunaweka County Aggregation and Industrial Park katika budget hiyo hiyo finance bill. Nasikia kuna watu wanapinga. Tumeweka milioni 250 ya Kilifi County kujenga County Aggregation and Industrial Park ya kusaidia wakulima wetu waweze kukusanya mazao yao, tufanye value addition, tuongeze processing, tuongeze manufacturing, ndio dhamana ipatikane na tuweze kukuza uchumi wa sehemu hii, tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Kilifi, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo yale ambayo tutayatekeleza kubadilisha taifa letu la Kenya. Hapa hapa Kilifi, mimi nilisimama hapa nikawaambia mambo ya absentee landlords tutaanza kuitatua na kununua zile ardhi ili wenyeji ambao wanaishi kama maskwota tuwapatie iwe ni makwao. Leo tumefika hapa, tuko na title deeds 1700. By December tutakuwa na title deeds zingine 17,000, na katika budget hii finance bill ambayo iko hapo tumeweka shilingi bilioni 2 kwa SFT, bilioni 1 ni ya watu wa pwani, tuanze safari ya kununua mashamba ya absentee landlords. Pwani hii watu walikuwa wanalalamika sana kwamba wapwani wanaishi kama maskwota katika nchi yao baada ya miaka 60 ya uhuru. Mimi nashangaa ati kuna wapwani wanapinga finance bill ili hali wanawaambia wananchi tunataka kuondoa uskwota. Uskwota mtauondoa vipi kama hatuna pesa ya kulipa hawa watu ambao ni absentee landlords? Tafadhali nawauliza viongozi, tuwe ni watu wa kusema ukweli, tuwache unafiki katika siasa. Tuseme yale ambayo tunasema, yale ambayo tunapanga, tukubaliane tunapanga kwa minajili ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Vile vile, kwa mara ya kwanza tumekuwa na matatizo kwa mambo yale ya royalty. For the last 5 years, there has not been any royalty paid to any county. Tumeongea na ndugu yangu Mvurya, katika budget hii tumeweka milioni 950 ya Kilifi County ambayo itakuja hapa kama royalty kusaidia watu wa Kilifi County. Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tuko pamoja? Hiyo ndio mpango tuko nayo ya Kilifi County. Tumekubaliana na spika wetu Bwana Kingi, tumekubaliana na viongozi wenu wote, kwa sababu sisi tulitoa ahadi and we want to keep every promise that we made. Mimi niliwaeleza vile vile wakati wa uchaguzi kwamba tutakuwa na hazina ambayo itasaidia wafanyabiashara wa chini. Hustler Fund hapa Kilifi. Nyinyi watu wa Kilifi mko mbele sana. Watu ambao walichukua pesa ya Hustler Fund Kilifi ni watu 530,000 na mumebeba shilingi milioni 870. Na uzuri wengi wenu mumelipa, mukichukua 70% wamelipa, lakini kuna watu 30% mi nawaona wako hapa hawajalipa na hawataki kuniangalia kwa macho vizuri. Mimi nataka, niko na habari niwapashe, niko na habari. Sasa katika hii budget nimeweka pesa ingine, mjipange tena, si ndio? Mtajipanga, mtajipanga. Sasa hii pesa nimeweka, tutakuwa na awamu ya pili. Tunataka sasa vikundi kama wale wa maendeleo ya kina mama, hakuna haja ya kuwasumbua sana. Sasa iko pesa Na wamama wengine wote. Hakuna sasa kubaguana ati hawa ni wa maendeleo, hawa si wa maendeleo. Kila mama Kenya sasa ni wa maendeleo. Na tumesema wamama vikundi, mkiingia vikundi, vijana mkiingia vikundi, kundi ya watu 10, mkiwa tayari tunawapatia 20,000, 50,000 mpaka shilingi milioni 1. Mjipange. Mko tayari hapo? Lakini iko shida kidogo. Kabla hujapata hii 20,000, kama ulihepa na ile 500, ulipe kwanza 500 ndio upate hii 20,000. Yaani wewe unafikiri unaweza kuhepa na 500 alafu tukuongezee 20 kabla hujalipa ile? Hapana, haikai namna hiyo. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, usiwe na title deed, usiwe na logbook, usiwe unajulikana na MCA, usiwe unajulikana na chief, pia unaweza, bora mjipange, mnaweza kupata pesa za kujiendeleza. Mwisho kabisa, watu wa Kilifi, mimi nataka niwaeleze tuko na mambo mengine mengi. Gavana wenu amenieleza mambo ya ADC, tutayatatua mambo ya ADC. Tutarudi hapa tena, mambo ya maji, tumekubaliana tunajenga dams mpya, na mimi najua watu wa Kilifi, nyinyi ni mashujaa. I want to promise you, mambo ambayo yalikuwa yanataka kuendelea pale Galana, eti watu walikuwa wanataka kujigawia hiyo shamba, niliisimamisha, haitagawanywa na watu wowote ati kutoka sijui wapi. Ile shamba tutaitumia kuzalisha chakula, na tayari tumeanza awamu ya kwanza. By the end of next year, we will have 20,000 acres under production, and by the third or fourth year, we will have at least 200,000 under production. Na vijana wale watafanya kazi ni vijana wa kuanzia wale wa kutoka hapa Kilifi County. We're going to work together to make sure that we produce food. Nataka nimshukuru gavana wenu. Yeye ameweka pesa ya county. Huyu gavana ameweka pesa ya county kwa mbegu. Mimi nataka nikupongeze, governor. That is how we are going to reduce the cost of food, by supporting production. Na ndio sababu niliwaambia Wakenya, ili kuondoa aibu hii ya njaa, ni lazima tusaidie wakulima wazalishe chakula. Tumepunguza gharama ya mbolea. Mimi nashukuru gavana ameweka bei ya, amenunua mbegu, na mimi najua ya kwamba tukifanya hivyo tutazalisha chakula ya kutosha Kenya. Natangaza nikiwa hapa Kilifi, ile bei ya mbolea tulianza nayo 7,000, tuliteremusha imefika 3,500. From next week mimi nateremusha tena ikuje shilingi 2,500. Na mimi nataka ndugu yangu Mng'aro, mimi nitahakikisha hiyo fertilizer imefika hapa Kilifi. Wewe utanisaidia kusukuma ifike kwa wakulima kule nyanjani, kwa sababu tukitumia mbegu mzuri na fertilizer mzuri, we can double our production and we can eliminate the shame of hunger. Ni kweli si kweli, watu wa Kilifi? Bei ya unga hata kwa dawa, hata kwa uganga ama uchawi, uweke sufuria kwa kichwa, ufanye maandamano, bei ya unga haiwezi shuka. Bei ya unga itashuka wakati tutaenda shambani, tusaidie wakulima, tuzalishe chakula, ndio tuzalishe chakula kingi, ndio bei hiyo iweze kushuka. Tunaelewana jameni? Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana ndugu viongozi wenzangu, na waomba kwa unyenyekevu tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuwatumikie hawa wananchi wetu. Ndio wametupatia nafasi ya uongozi, sio tulumbane, sio tupigane. Wametupatia nafasi tuungane, tushirikiane, tujenge Kilifi, tujenge Kenya, na tuhakikishe ya kwamba yale miradi na mipango tuliwaeleza tunayatekeleza. Mheshimiwa Governor, you have my support, my friend. Wakati unafanya kazi hapa Kilifi, mimi nitakuunga mkono. Tunataka Kilifi iwe ni county ya amani, ndio tuweze kupanga mambo ya utalii, Ndio tuweze kupanga mambo ya uvuvi, tupange mambo ya kilimo, na nitarudi hapa kabla ya Disemba. Niko na pesa ingine ya watu wa Kilifi karibu milioni 250 ya wavuvi tena. Mimi nitarudi hapa, na mimi nitarudi hapa tena kuanzisha mpango wa housing, kwa sababu hapa Kilifi tumepata ardhi tayari mahali tutafanya mpango ya housing. Pale kwa housing tunataka kuzalisha ajira 20,000 ama 30,000 ya vijana wa Kilifi County. Vijana muko? Vijana wa Kilifi muko? Nataka nisikie sauti yenu. Muko? Si mnataka tupange ajira? Tutapanga ajira vizuri, because as we invest in education, we must invest in making sure our young people have jobs and they can work for themselves and work for their families. So mimi nawashukuru sana. Ile kitu mimi nawauliza ni kwamba tafadhali watu wa Kilifi, katika siasa yetu tusikubali vita, tusikubali fujo, kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya wananchi. Hiyo siyo siasa. Mimi nataka niwaulize all Kenyans, I want to ask respectfully all leaders and all of us Kenyans, we must say no to violence. We must say no to loss of life. We must say no to destruction of property. We can prosecute our politics without engaging citizens in violence. Tukiongea leo, Wakenya wamepoteza maisha yao. Kuna huzuni mkubwa, familia wanalia watoto wao. Wakenya wamepoteza wapenzi wao kwa mambo ya maandamano iliyopangwa na viongozi. Wakatoa pesa mamilioni kupanga ile maandamano, wakapanga fujo, wananchi wamepigana na polisi, mali imeharibika, biashara imeharibika. Na wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, unatoa pesa ya kupanga fujo katika taifa letu la Kenya. Sisi tunasikitika sana, and we stand with the families that have lost their children. They have lost their loved ones unnecessarily because of the scheme of a few leaders who are pursuing selfish interest, using innocent, jobless young people in Kenya to drive anarchy, to create chaos, to engage in violence, to fight the police, to fight citizens, to fight businesses, to destroy property. Mimi nawauliza hawa viongozi, jameni, si muwe na utu. Watoto ya watu maskini mnawapatia pesa wafanye fujo. Watoto wenu hawako, watoto wenu wako nyumbani, watoto wenu wako holiday. What kind of people are you? Good people. Sijui kama tunaelewana. Kama hawa watu wangekuwa na ukweli, si wangeleta watoto wao wakuje wawapiganishe na polisi na kuwabebesha mawe ama namna gani? So we wanted to ask leaders, please, let us stop the deceit. Let us stop this unnecessary confusion that we are bringing in the Republic of Kenya. The one thing we must all agree is that whatever it is, violence must not be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya. Tunaelewana sote? Sisi ni watu wa amani. Sisi ni taifa la amani. Na sisi ni mpango yetu ni maendeleo. Hebu nione wale wanasema ni amani, ni amani, ni amani, ni amani, ni amani. Asanteni sana Wakilifi, nawapenda sana. Nitakuwa hapa kabla ya Krismasi. Mungu awabariki sana. Thank you and God bless you.
Haya, sote tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana, Your Excellency. Na sasa sote tusimame wima tukimalizia kwa wimbo wa taifa.